TV utaweza kushuhudia kile ambacho hujakiona ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Niko na Gift Macha na Tobias Sebastian. Miraji Madenge tunaweza kumwita ni super sub. Kila akiingia kuna kitu fulani kizuri anafanya.
Ya, ukiangalia mechi ya tatu hii ambayo anaingia akitokea nje na unaiona impact yake, kazi yake ambayo anakwenda kuifanya kwenye kipindi cha pili unaiona, tunaweza tukaanza kumuita hivyo super sub, kwa maana ya kwamba amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo na akiingia kuna kitu ambacho nakiona kinaongezeka. Alianza mechi ya UD Songo, Simba ikiwa nyuma kwa goli moja, akaingia, nadhani alichezewa foul ambayo ilikuwa ni penalty ambayo ilienda kufungwa na kusababisha matokeo yaende kuwa 1-1, lakini pia alikuwa na movement nyingi ambazo ulikuwa unaona kuna kitu ambacho alitaka kufanya.
Penalty hapa.
Mechi iliyopita aliingia, alichukua nafasi ya Deo Kanda ambaye muda mwingi kwenye mechi hakuonekana kama mtu ambaye angeweza kuleta madhara, lakini kuingia kwa Miraji, movement zake pale kwenye eneo la goli zilionekana na akafunga goli zuri la kichwa akiwa amejiposition kwenye eneo zuri, akaweza kuunganisha pasi ya Meddie Kagere. Leo tunaona timu imeenda imecheza, tulikuwa tunazungumzia ule uhatari namna ambavyo ulikuwa unapungua. Simba imeendelea kutengeneza nafasi nyingi, lakini namna ya kuzitumia zile nafasi ilikuwa bado ni shida. Tumeona namna ambavyo Chama alikuwa anaenda mara nyingi anafika, lakini kunakuwa hakuna watu wa kumalizia zile nafasi. Miraji ukiangalia namna ambavyo ameingia, namna ambavyo anavyocheza kama winga asilia kwanza, unaona movement zake, ana madhara. Kila akiushika mpira anaweza kupossess vizuri, anautoa vizuri kwa wengine, lakini akisogea kwenye box ni mtu ambaye unamuona kabisa akili yake ya kufunga ni kubwa. Ukiangalia namna ambavyo aliupokea mpira, namna alivyogeuka na namna alivyoweza kushuti, hata golikipa hakuweza kufanya movement yoyote japokuwa mpira ulipita karibu yake. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ni mchezaji ambaye amekuwa akiimarika. Msimu uliopita akiwa Lipuli aliimarika, lakini kile ambacho alikifanya Lipuli ameendelea hatua moja mbele kwa Simba. Japokuwa anapata nafasi ndogo, lakini anaonyesha kitu cha thamani. Na unaweza ukaona kama bado labda hajapewa heshima inayostahili, lakini unajiuliza ukiangalia bench kuna Ibrahim Ajibu. Unaweza ukasema kwenye mapambano ya ubondia unasema kwenye usajili wa Simba ilikuwa ni kadi. Yaani lile pambano kubwa. Ilikuwa ni usajili mkubwa, ulikuwa ni Ajibu.
Ajibu.
Lakini una Ajibu ambaye ni usajili mkubwa, lakini una Miraji ya Athumani ambaye aliongezwa. Yaani hakuwepo sana kwenye wale ambao walikuwa wanazungumza, lakini kocha anamnyanyua Miraji anamwambia aingie. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho anakionyesha mazoezini na kwenye mechi, nafasi nadhani kwenye nafasi mbili alizopata, moja ndio hiyo ameenda kufunga goli. Kwangu nadhani mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa.
Kuna makosa mengi huwa yanafanyika kwenye technicals. Hata pia mashabiki huwa wana pressure kama hiyo. Miraji tunamwona anaingia mechi ya kwanza anafunga, anaingia mechi ya pili anafunga. Mechi ya UD Songo aliingia akatengeneza movement ikapatikana penalty. Kitakachofuata baada hapa ni pressure ya mashabiki kutaka kumuona Miraji anaanza. Of which kocha anaweza akapokea pressure yao na akamwanzisha, alafu tusione ule ubora. Nini kifanyike? Miraji aendelee kuwa super sub ama apatikane muda sasa Miraji aanze mwanzo tuweze kuona ubora wake kwa kiwango cha hali ya juu?
Mimi nafikiri tuanzie hapa palipoishia, kwa maana kwamba tumeweza kuona kwa rekodi ambazo zimeonyesha kwa mechi zote tatu alizocheza ana rekodi nzuri. Hiyo mechi ya UD Songo penalti ambayo alienda kufunga Erasto Nyoni, mechi mbili za ligi ameonyesha kiwango kizuri sana. Mimi nafikiri mwalimu kwa level ambayo alikuwa nayo kwa timu ambazo fundisha na kwa CV alikuwa nayo, asiingie katika mkumbo au pressure ya mashabiki. Kwa kiwango alichoonyesha Miraji Shevchenko ni mtu ambaye akiingia kuanzia dakika 70, 75 kuna kitu anakionyesha, awe mchezaji wake kama mbadala. Kwa mechi ambayo labda hazihitaji pressure, hazina pressure za mahitaji zaidi ya ushindi, ndio anaweza kumwanzisha kama chaguo la kwanza. Lakini kwa mechi za aina hii nadhani akiwa mbadala anakuwa ni mbadala sahihi sana. Kuna kitu ambacho amekizungumza Gift, kwa akili ya kawaida Ahmed, hata kama ungekuwa mwalimu, kwa jina la Ibrahim Ajibu yuko benchi pamoja na Miraji Shevchenko yuko benchi, unaambiwa uchague mmoja aingie, kwa haraka haraka lazima utampa nafasi Ibrahim Ajibu. Lakini mwalimu amekaa naye mazoezini, amemuona. Bahati nzuri wiki hii nimebahatika kwenda kwenye mazoezi ya Simba, ili goli ambao alifunga leo ametoka kumfunga juzi Beno Kakolanya, goli la aina hii, lakini alifunga kwa mguu wa kulia. Kwa unaona kile kitu ambacho akiapply mazoezini alikifanya vizuri, kaja kukihamisha leo katika mechi, kafunga vile vile ambavyo afunga mazoezini. Kwa unaweza kusema kwa hilo ambalo uliuliza, Mimi nifikirie au nimpe tena motisha mwalimu asiingie katika mkumbo wa mashabiki wala pressure ya mashabiki wala pressure za mtandao. Amtumie Miraji kama super sub wake, atakuja kubadili matokeo, kwa maana atakuja kubadilisha matokeo ya mchezo wenyewe. Lakini kitu kingine Ahmed nataka kuongezea, naweza kusema huu Miraji ni moto tu ambao anauendelezea, kwa sababu msimu uliopita akiwa na kikosi cha Lipuli, ukitaja moja ya top scorer katika kikosi hicho, kikosi cha Lipuli, utamtaja Miraji. Amefunga magoli zaidi ya mawili kwenye kombe la FA na amefunga magoli zaidi ya manne kwenye ligi kuu bara. Kwa unaona hicho kitu ambacho alikiishia kule amekuja kuendelezea katika kikosi cha Simba. Lakini pia ni usahihi ambao yeye ameonyesha kana kwamba labda Simba alimwachia kipindi hicho, alimuona kama mchezaji mdogo, alienda Toto na klabu nyingine mpaka kufikia Lipuli, amerudi sasa ameweza kuonesha ule uhitaji wa Simba ambao kweli kulikuwa wanamuhitaji. Na hii iwe fundisho pia kwa wachezaji wengine. Ahmed, tumeona kuna mazao mengi katika uzao wao ambao walicheza katika klabu ya Simba. Tumeona labda yeye Miraji Shevchenko, Siseme, huyu Ndemla ambaye yupo kwa sasa hivi, Mkude akina Ajibu Seseme, Yes, akina Singano, kuna mwingine alikuwa anaitwa Messi, alienda Kenya, alicheza kosi ya Ibrahim Twa.
Singano.
Nafikiri nao iwe kama funzo na darasa kwao kwa hichi ambacho anakionyesha Miraji Shevchenko. Waoneshe nao si aiza warudi Simba, wanaweza wakaenda kwenye klabu nyingine wakaonesha kama hichi ambacho ameonyesha Shevchenko. Naungana na wewe, naungana na Gift kwamba ni sahihi kabisa kuwa kama super sub na si mwalimu kuingia katika pressure za mashabiki ili kuweza kumwanzisha katika kikosi cha kwanza.
Na uzuri unajua Ahmed, si kwamba timu inacheza vibaya. Yaani wale wanaoanza unaweza ukaona hakuna gap kubwa sana kati ya Dilunga na Miraji. Tofauti ni namna ambavyo timu ina switch kubadilika kwa maana wanavyocheza. Kwa sababu unajua Dilunga sio winga asilia, lakini pia sio mtu ambaye utamkuta sana kwenye box. Ni mtu ambaye anatengeneza nafasi. Kwa hiyo kocha anaamua kuswitch, kupunguza mtu mmoja ambaye anapossess mpira, anatengeneza nafasi, anaingiza mtu ambaye anakwenda kufungua timu, lakini pia anafika na kwenye box kwa ajili ya kufunga au kutengeneza movement za kufunga. Kwa hiyo ni mabadiliko. Ikitokea kuna mechi ambayo ina uhitaji wa kucheza kwa mtu ambaye anafungua sana pembeni, kocha anaweza akadrop kiungo mmoja akamwanzisha Miraji. Lakini pia kwa mechi ambazo watacheza nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya viwanja vile vingine, Miraji amevizoea zaidi kuliko nadhani wachezaji wengi ambao wapya wamejiunga na Simba. Kwa hiyo anaweza akawasaidia. Ni vizuri kama tuseme Simba inakwenda kucheza Morogoro Jamhuri, una Miraji Athumani ambaye anafanya vizuri, lakini pia una Kaata tuseme au una Shibubu, unaweza ukadrop mmoja ukamwanzisha Miraji na akaenda akafanya vizuri kwa sababu ya nature ya kiwanja amezoea. Akiwa Lipuli alikuwa akicheza vizuri kwenye viwanja hivyo. Kwa hiyo inategemea na mpango wa mechi lakini na viwanja. Lakini si kosa kocha kujaribu kumwanzisha au kutokumwanzisha, ila anamwanzisha akimpumzisha nani na anaenda kucheza kwa mfumo gani, ndo maswali ambayo lazima ajiulize.
Namna ambavyo Miraji ameonekana kufanya vizuri kwenye hichi kipindi kimfupi, inaweza kawa ni pressure kwa Ibrahim Ajibu. Tunafahamu kwenye usajili umesema hapa main cards, mtu ambaye alikuwa na thamani kubwa alikuwa ni Ajibu. Madenge ni kama nyongeza hivi. Hata tukirejea kwenye Simba Day, utambulisho wa Miraji na Ajibu ni tofauti.
Ndio.
Lakini tumemwona Miraji ameweza kuingia mapema kwenye kosi, lakini pia anatoa na matunda. Ni kwa namna gani Ibrahim Ajibu anapata pressure kumwangalia Miraji akijifananisha na yeye?
Na sijui, labda kwa Ajibu ninayemfahamu mimi, sio mtu wa kupata pressure kwa kitu ambacho anakifanya mchezaji mwingine. Kwa Ajibu ninayemfahamu mimi sio mtu wa hivyo. Yaani kwamba Miraji hata afunge zile 10. Yaani Ajibu atabaki kuamini anajua mpira kuliko Miraji. Yaani ni kocha tu hajaamua kumpa nafasi. Kwa hiyo hicho anachokifanya ni kitu kizuri, lakini hakiwezi kurudi huku. Na aina ya uchezaji wa Ajibu ni mtu ambaye anaamini siku nafasi yangu itafika nitaonyesha. Yaani nyie wote mnajua uwezo wangu. Yaani hapa mimi sijaja bahati mbaya. Nimekuja hapa kwa sababu najua uwezo wangu. Na sijaja hapa nikitokea timu ndogo. Mimi nimetoka Yanga pale, alafu nilikuwa nahodha. Kwa hiyo hapa mimi najua, yani kocha tu hajaamua. Kwa hiyo yuko anaishi kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo naamini Ajibu kwake anasubiri zaidi kupewa nafasi. Lakini uzuri wa Ajibu ni kwamba atakapopewa nafasi ataonyesha hili. Yaani sio mtu kwamba akishapewa nafasi tena atarudi nyuma Relax.
aanze kusuasua.
Siku akipewa nafasi anaonyesha kwamba sikustahili kukaa pale. Yaani ilikuwa inatokea tu nimekaa pale, lakini mimi nikipewa nafasi nitaweza kufanya. Lakini tusisahau kwamba ametoka pia kwenye majeraha. Kwa hiyo naamini kocha ataendelea kumintroduce taratibu, kumpa nafasi taratibu, kuona namna gani ambavyo anaweza akafanya. Lakini pia kocha lazima aambiwe aina ya mchezaji Aliye naye, kwa sababu kocha anaweza kasubiri huyu Ajibu sasa anasubiri mazoezini aonyeshe yani ile apambane hapa, lakini sio mchezaji wa aina hiyo. Yani kocha lazima pia awajue wachezaji wake kwamba aina ya mchezaji huyu si kama Miraji. Yani Miraji ameshahangaika sana. Kapita Toto huko, kapita sijui Mwadui, kaenda huko Lipuli, kacheza timu ambazo zina maisha ya chini sana. Kwa hiyo kurudi kwake Simba ni fursa kwake sasa kujitengeneza na kuonyesha kwamba amekua. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima aviache. Ni changamoto ambazo wachezaji wengine ambao hawajapitia hawaoni huo msukumo sana. Kwa hiyo Ajibu naamini akianza kupewa nafasi atafanya makubwa zaidi ya haya ambayo anafanyika. Lakini hiyo pressure hawezi kuwa nayo.
Yani kimsingi ni kwamba Aussems anapaswa kuelewa kwamba Ajibu ni mwanafunzi wa ametoka international school, amefika chuo kikuu, alafu Madenge ametoka shule ya kata.
Ndio.
Kwa hiyo usomaji wao pale chuo kikuu lazima utakuwa tofauti tu.
Utakuwa tofauti, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo asitegemee wote watakesha, no. Ajibu atasoma kidogo afu atasubiri mtihani aje aonyeshe makeke yake, wakati Miraji atasoma kwa nguvu sana ili aje aonyeshe makeke kwenye mtihani wake.
Okay.
Tuhame hapo turejee kwenye mchezo wenyewe.
Ndio.
Mwishoni hapa tutaangalia pia na kwenye video hapo tumemuona Aishi Manula akikimbilia jukwani na kwenda kupiga picha na wachezaji na nini, haijalishi ana furaha ni birthday yake ama nini. Tunafahamu kiongozi ama mtu asiyehusika, shabiki, kiongozi asiyehusika kwa maana benchi la ufundi na mchezaji, akitoka jukwani akaja kwenye pitch
Uwanjani.
Ndio.
anapewa adhabu. Sasa sijajua kanuni inasemaje kwa mchezaji akitoka kwenye uwanja akaenda jukwani, kwa sababu bado inahesabika huo ni muda wa mchezo, na kwa mujibu wa kanuni mpya ni kwamba match commissioner ndo wa mwisho kuondoka hapo uwanjani, kwa mantiki kwamba matukio yote hayo atakuwa ameyarekodi. Sina hakika na kanuni inasemaje kwa mchezaji kwenda kwa mashabiki. Kuna anayefahamu? Asiyefahamu tumalize hapo, tusubiri bodi ya ligi itasemaje, tukaangalia mchezo wenyewe.
Kanuni iko kimya, haizungumzi. Kanuni iko kimya, haizungumzi.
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 Kwa hiyo kwenye kanuni ikiwa kimya inamaanisha unaweza ukaadhibiwa au usiadhibiwe kulingana na namna ambavyo wataamua, kwa sababu kama hakuna kanuni ina maana hakuna kitu kinachokulinda, lakini pia hakuna kitu ambacho kinakupeleka kwenye adhabu moja kwa moja. Kwa hiyo inaruhusu, kanuni inaruhusu kukopa sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakakaa wakakopa. Wenzetu labda wa Zambia wanafanyaje ikitokea hivi, kanuni yao inasemaje? Inaruhusiwa kukopa. Kwa hiyo wanaweza wakakopa kama inaruhusu, kama kuna kanuni sehemu yote wanaweza wakakopa kuitumia kwenye hili, wanaweza wakakopa.
Okay.
Kama kwingine nako kuko kimya, inabidi nao waende kimya hivyo hivyo liishe.
Linapita.
Lakini Ahmed, mimi kuna kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye tukio hili. Hii sio salama kwa Aishi Manula. Hao wote tunaona pichani kama mashabiki wa Simba wanafurahi wote, watazamaji kuja kuangalia mpira.
Ndio.
You never know, huwezi jua Gift mimi na yeye tunaishi vipi au wewe na Gift mnaishi vipi. Akatokea tu mtu akamfanya kitu chochote ambacho sio salama kwake wala kwa upande wake. Kwa nafikiri hii nafasi yeye kuweza kujifunza. Lakini pia mbali ya hilo ambayo itakuwa sio salama kwake, hawa wachezaji wa Simba au mikataba ina kitu kimoja wanasema code of conduct. Kuna vitu ambavyo unakuwa kama umejicommit au umejifunga. Na miongoni mwa vitu ambavyo ndio wakajifunga, sina uhakika kwamba mchezaji anaruhusiwa kutoka kwenda kufanya kitu cha aina hii. Mimi binafsi, mimi hapa kuniuliza, hata kama sheria unakuta haisemi, lakini pia kuna sheria ambayo tutaenda kama alivyosema hapa ndugu yangu Gift. Unaweza kwenda kukuta sehemu au sheria nchi nyingine au kwa wenzetu waliotuzidi kidogo, hichi kitu ambacho amekifanya Aishi hapa ni kosa. Hili ni kosa, na nafikiri baadaye sijajua, lakini baadaye kama atafuatilia zaidi kiundani, kuna adhabu ambayo inaweza kumkuta, kama si katika federation kwa maana TFF, basi katika klabu yake ya Simba. Lakini pia usalama kwake yeye si kitu kizuri. Angalia kama tukio hili ambalo inaonyeshwa hapa, watu wengi wamemjalia, huwezi jua nani anafanyeje, nani yuko wapi, lolote inaweza kaja katokea na akajiweka katika mazingira hatarishi.
Sasa turejee kwenye mchezo wenyewe, tuanze kwa kuangalia takwimu za mchezo kabla ya kwenda kuangalia goli moja baada ya jingine. Kumbuka magoli matatu yamefungwa leo, lakini takwimu za mchezo zikoje? Shots on target 8-3, maana yake ni kwamba off target ni 5-2, wakati umiliki wa mpira ni 61-39. Wakati tuko half time hapa, on target ilikuwa ni 4-3.
4-3
Wafu umiliki wa mpira ilikuwa ni 54 kwa
na 4.
46.
40, lakini hali imebadilika kipindi cha pili, Simba wakauteka mchezo.
Na ukiangalia kweli walistahili kushinda kwa sababu kwa namna ambavyo takwimu zimebadilika unaona kabisa Simba alirudi wakiwa na lengo kubwa la kutafuta goli la ushindi. Kwa sababu ukiangalia kwenye on target wamefanya mara 4 kama walivyofanya kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwao kwa leo uwiano wa kufunga goli kwenye mashuti waliopiga ni goli moja kwenye kila mashuti manne.
Yeah.
Kipindi cha kwanza walienda break wakiwa na goli moja. Kipindi cha pili wamerudi wakiwa na mashuti 8 na wakapata goli la pili. Kwa hiyo unaona namna ambavyo sio uwiano mzuri sana, lakini unaweza ukawapongeza kwa maana ya kwamba wamekuwa na consistency. Lakini unaweza ukaona Mtibwa wao kipindi cha pili walishindwa kuwa na plani mbadala kwa maana ya kwamba namna ambavyo walivyocheza kipindi cha kwanza walishindwa kuendelea vile vile. Na nilizungumza hapa mwanzo wakati mechi inaanza namna ambavyo kocha atapata wakati mgumu kubadilisha mchezo utakapokataa. Na utaona namna ambavyo mchezo ulipokataa sababu zake zote alizofanya hazikufanya kazi. Mabadiliko yote, sijui kama umenoti.
Ndio.
Yaani mabadiliko yote hayakuweza kusukuma mchezo kwa sababu hakuwaona, yani yeye hajui nani ambaye angeweza kwenda kubadilisha mchezo kwa sababu hakuwaona kwenye mazoezi.
Mazoezini.
Lakini pia hakutengeneza hiyo timu hapo ya kucheza hivyo. Walifanya mazoezi kwa program zake lakini hawakutengeneza hiyo timu hapo. Kwa hiyo wasingeweza kufanya kikubwa kipindi cha pili. Zaidi wameongeza off target 2 kwenye kipindi cha pili ambapo Simba wameongeza 3 kwa sababu walikuwa nazo 2. Wao Mtibwa walikuwa hawana hata moja kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Mtibwa kipindi cha kwanza kilikuwa bora sana kwao, lakini walishindwa kuendelea pale pale kwenye kipindi cha pili, lakini pia na ile nguvu yao ile kwenye kushambulia ilipofeli walishindwa kuja na plan B ya kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Simba na kuweza kutengeneza nafasi zaidi.
Sasa moja kwa moja hebu tukaangalie sasa magoli namna ambavyo yamefungwa fungwa ili tuweze kuona nini kilitokea katika mchezo huu kwa kutumia utaalamuna.
Ndio. Tuanze na goli la kwanza la Simba. Unaweza kuangalia kwanza umakini au ubora wa ubunifu ambao ameonyesha
Kwanza utaangalia idadi ya wachezaji waliokwenda kushambulia.
idadi ya wa kushambulia. Unaweza kuona wachezaji wa Simba, yes, wapo katika eneo la kushambulia. Wa kwanza ni Hassan Dilunga mwenye mpira, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Sharafuddin Shiboub, Clatous Chota Chama, yes, Clatous Chota Chama ndio na yes, Shomari Chama kujisemea Mpenja sio chama cha vikoba.
Chama amegoma.
Yes. Hapa tunaona vizuri nafikiri pamoja na Meddie Kagere wanakuwa kama wachezaji sita, lakini pia against sehemu ambayo wanakwenda kushambulia.
Kwa hiyo wanakuwa wachezaji 6.
Unaweza kuona sehemu ambayo wanakwenda kushambulia kuna wachezaji, ina maana safu ya ulinzi ya Mtibwa Sugar kuna mchezaji mmoja, yes, moja
Ngoja nikubadilishie rangi ili usije wote wakaonekana wachezaji wa Simba.
ndio. Sawa. Sawa. Ndio mzee. Sawa kabisa, mambo ya utaalamuna haya.
Mambo ya utaalamuna.
Yes, yes, mambo ya utaalamuna.
Ahmed anakuambia mambo ya teknolojia.
Mambo ya teknolojia. Ahmed, nasikia unamiliki simu kama hii kubwa yote. Ndio.
Ndio unaweza uka
Ndio.
Jeff, tutakuwa wapi?
Yes, yes. Hey, moja.
Mambo ya kitaalamuna hayo.
Yes, mambo ya kitaalamuna. Mbili. Yes, tatu. Yes, nne, tano. Na ule kusema sita. Kwa unaweza
huyu akwepo.
Huyu wa sita yupo, huyu ana shughuli zake nyingine kabisa.
huyu yupo
Huyu akwepo, huyu
unamuona kwa sababu gani yupo? Ngoja nitakuonyesha kwa sababu gani yupo. Alafu nawe utaeleza sababu yako.
sawa.
Huyu yupo wa sita. Mpira wanaomiliki Simba, na mpira ukiweza kuangalia ulitoka eneo la katikati, yes, eneo la katikati ya uwanja paka unamkuta Hassan Dilunga. Unaona? Huyu Chama hawa wanashambuliwa, Ruvu Shooting. Huyu mchezaji huyu, yes, Mtibwa alikuwa anamwangalia Chama ambaye anakwenda kushambulia.
Nani Mtibwa?
Anapishana naye, yani kana kwamba anakuja kutembea, yani kama anakuja kutembea.
Yeye anakwenda mbele.
Yani yupo eneo la defense zone, yes.
Yaani ukiangalia huyu alikuwepo hapa akaenda huku, afu Chama kaenda.
Yes. Kama anaenda kutembea, anaenda kushambulia. Wakati huo wanaenda kushambulia, sio kama wanaenda kushambulia wao. Umeona? Mpira anaumiliki Hassan Dilunga. Kuna mabeki wa nne ambao wako katika zoni moja, lakini juu yao kuna kiungo mmoja mkabaji. Kuna unaweza kuangalia kuna Kanuni, kuna Salum Kanuni, yes, ambaye anamkaba Dilunga, na kuna beki mwingine yupo kati, yani wote wapo wanne. Kitu cha kwanza hapo kwa nafikiria mimi, cha kwanza hao wote wanaangalia mpira. Hao wote mabeki wanne wanaangalia mpira, na hata huyu kiungo Abdulrahim Mudi ambaye anacheza katika eneo la hold, Wote wanaangalia mpira. Hawamwangalii nani yupo katika position ya hatarishi.
Na Humudi yuko na Shiboub.
Humudi yupo na Shiboub na akamkabia macho.
Ndio. Yes, ana manangu kuuliza hivyo kwa sababu hiyo pasi ya Dilunga alikuja kucheza Shiboub ambaye alikuwa yuko na Humudi.
Kabisa. Yaani Humudi unaona amemkabia macho Shiboub. Wakati huo akili yake na macho yake yote yapo katika mpira. Lakini pia wachezaji wengine wote mabeki wanne wa Mtibwa Sugar wanaangalia mpira. Play tena
na wakati huu Kagere yuko offside ujue.
Yes, offside position.
Yeah.
Yes kabisa. Unamuona? Yes, Dilunga anaondoka, Kagere anakuwa onside position. Hawa wachezaji vile vile bado wanaangalia mpira. Wachezaji wanne wanaangalia mpira lakini wanashindwa kumwangalia huyu beki wa mwisho Isa Rashid Baba Ubaya kusogea, ameshindwa kumkaba Meddie Kagere, lakini pia hata Umudi ambaye mbele yake kulikuwa na Kagere amepishana naye kama yule kiungo ambaye tumetoka kumzungumzia hapa chini. Unamwona Kagere anaenda katika eneo la Meddie Kagere anaenda katika position. Yes, Sharafuddin Shiboub anapishana na Umudi, anapita mgongoni kwake. Salum Kanuni anaangalia mpira, Kasen Ponela anaangalia mpira, Abdulhalim Humudi anaangalia mpira. Wakati huo Abdulhalim yeye ni kiungo mkabaji. Baada ya kukaa katika position yake ya kukaba au kutimiza jukumu lake la kukaba, anaenda kuangalia mpira ambao mpira mmoja unaenda kukabwa na watu watatu mpaka wanne.
Na Dilunga wakati huo alikuwa na option mbili.
Ndio.
Kupiga kuja kwa Shiboub au kumpenyezea uende kwa Kagere, ambako kwa Kagere kwa idadi ya watu waliopo unaona kabisa mpira possibility ya kupita ilikuwa ni ndogo sana.
Ndio. Yes.
Mimi nimependa ushapu wa Kagere namna ambavyo ana respond, kwa sababu Dilunga aliamua kwenda mbele sasa ku drive. Kwa sababu kwa wakati ule kama Tobi ulivyokuwa umeelezea, angepiga kwa Shiboub tayari ilikuwa kuna ukaribu sana kati yake na Umudi.
ndio Ndio.
Na aliona angepiga kwa Kagere usingefika. Kwa hiyo akaamua ku drive kwenda mbele.
Hapo tulima kidogo kidogo, kuna kitu kimoja hapo. Yes, hapo. Tunakumbuka mwanzo tulimuona Abdulhalim Humudi ndio yupo na Medi, yupo na Shiboub. Lakini mwangalie Shiboub alipo. Yes, mwangalie Shiboub. Yes, huyo ni Umudi. Lakini pia mwangalie Shiboub alipo. Wakati mwanzo Shiboub na Umudi walikuwa wanaangalia, yani wanaangalia na wote hivi. Kwa hiyo jukumu la Umudi kama kiungo hold huku kama alienda kutembea tu. Kama yule kiungo ambaye tulitoka kumtaja huku chini wakati Chama anaenda kushambulia, mwangalie Chama alipo na yule kiungo ambaye tulimweka kama namba 6, mwangalie alipo, ataka ndeka eneo la kushambulia aonekane. Yaani timu yake inashambuliwa lakini kana kwamba anaenda kushambulia. Licha ya kuwepo na option hii ya Shiboub ambaye alikuwa kama mtu ambaye alipiga pasi ya mwisho, lakini Chama naye anakuja anaongezeka. Kwa unaona Umudi amepoteza jukumu lake la kumkaba Shiboub, lakini pia mabeki wawili kwa wakati mmoja wanaenda kumkaba mtu mmoja.
Na Umudi yeye hakuna namna ambavyo angeweza kucheza kwa sababu hata Chama mpira ungerudi kwa Chama bado Chama angeuai.
ndio
Yaani ni kama walisimama kukata
hapo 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 ulipokuwa unazungumzia kwa Chama, Sasa huyu hapa huyu yule ambaye hold kiungo wa Mtibwa nilimweka kama namba 6 ndo angeshuka na huyu hapa Clatous Chota Chama. Nafikiri ndo angekuwa labda hapa mmoja kwa mmoja wangetosha, na hapa ndani hawa mabeki wangekuwa mmoja kwa mmoja angetosha, angeweza kuokoa mpira. Lakini yule kiungo alienda kutembea wakati timu yake inashambuliwa, amepishana naye. Chama yupo katika eneo la hatari, Medi yupo katika eneo la hatari, Shiboub yupo katika eneo la hatari. Shia hapo Gift. Yes, ubora ambao anaonyesha Sharafuddin Shiboub, umakini wake tutoka kumzungumza hapa katika kutengeneza nafasi za kufunga na hata mpira wenyewe hata kama Medi asingeugusa mpira ulikuwa unaelekea nyavuni. Kwa binafsi haraka haraka makosa ya kutokukaba mpaka mwisho, makosa ya kukaba kwa macho, makosa ya kushindwa kuelewa mimi mkabe nani, nikae katika position gani, yaliyogharimu Mtibwa kuweza kufungwa goli la kwanza.
Sawa. Hilo ni goli la kwanza. Tutazame goli la kwanza la Mtibwa Sugar.
Akusawazisha.
Tuone na nyewe mambo yalikuwaje kuwaje. Goli la kichwa la Rifat Khamis Msuya.
Kuna watu tulijaribu kuwatoa kwenye lawama wakati kwenye tunajadili hapa wakati wa half time. Lakini unaweza ukaona namna ambavyo tulivyozungumza, namna ambavyo Rifat aliweza kuhama kutoka kwenye eneo lake. Unaweza ukaona hapo kwako hapo Tobi, tazama walinzi wa Simba hao wanne wote wamesimama wako wenyewe. Unaweza ukamwona Msuya alikuwa amesimama katikati yao.
Ndio.
Ndio maana kwa Tyron tungeweza tukamlaumu Tyron, lakini mwangalie ndo mchezaji pekee ambaye kwenye hawa wote ndo yuko na mtu. Sio kama umeona.
No. Gerson, Tyron huyu hapa.
Ni Gerson.
Yes.
Ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa yuko na mtu. Lakini angalia distance aliyokuwepo Tyron.
Ndio.
Na kuja mpaka ambako anakuja kupiga mpira unakuja kupigwa kichwa. Muone
kwanza, hebu nipe idadi ya wachezaji wa Simba. Yaani Kwa lugha nyepesi unaweza kusema wamerundikana.
Unaweza Kapombe, Gerson, Tyron,
Moja, Shomari Kapombe, mbili Gerson Fraga, tatu Tyrone, nne Shabalala, huyu Nyoni, Mzamiru Yasin, Shiboub, yes, na mwingine huyu hapa huyu. Yes.
Wako nane
Nane.
Nane.
Dhidi ya wachezaji wengine wa Mtibwa wapo, sio kwamba hawapo, lakini kwenye eneo hili la watu nane walikuwepo wachezaji wawili tu wa Mtibwa,
Mtibwa.
Okay.
Ambapo walikuwepo
Nataka tumwangalie Rifat Hamisi yupo katikati ya watu wangapi? Mtoe Kapombe na Fraga. Rifat yupo katikati ya watu wangapi?
Watu sita.
Ndio.
Sita.
Ndio.
Yeah.
Se.
Ndio maana wasema utamlaumu. Unaona Tyron ndo mtu pekee ambaye alimuona. Sio kama umeona. Ukiangalia hii movement, angalia hii movement, umeona alivyosimama.
Ndio.
Angalia namna ambavyo Rifati anaondoka. Umemwona Tyron ameshika kiuno. Angalia namna ambavyo Rifati anaondoka. Angalia hapo ndo akamuona. Yaani wakati ndo kama anataka kumpita mbele ndo akamuona. Na yeye akaanza kufanya movement.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo Gift.
Unaweza ukaona
mtu ambaye alipaswa kufanya hii coverage
Kwanza.
Alikuwa ni Shiboub.
Ndio, wa kwanza kabisa.
Nipe namba.
Shiboub.
Kubonyeza namba yake. Shiboub.
Shiboub. Ndio.
Simeelewa eh? Sababu Shiboub anamuona Rifat akitaka kufanya movement.
Kuondoka.
Alafu hajitingishi.
Yeah.
Lakini pia Mzamiru Yassin Angeweza pia hata kukaa njiani.
angeweza Yeah.
Lakini wote hakufanya hivyo.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kosa la jumla. Yaani hili unaweza kusema ni kosa la jumla la walinzi wote, kwa maana ya kwamba uwajibikaji wao ulikuwa ni mdogo. Lakini pia pili ni ushapu. Tumpongeze pia mpigaji wa kona Mhesa na Rifat, kwa sababu hichi ni kitu ambacho wanaonekana wamekifanyia mazoezi.
Yes.
Nilizungumza hapa half time na nikasema tena, hichi kitu wamekifanyia mazoezi. Akiji tu automatically kwamba mtakuja kwenye mechi utapiga, utaanza kukimbia kwenda pale. Ni aina ya kona ambazo wanazifanyia mazoezi. Lakini kwenye kona nyepesi kufunga kimazoezi ni kona ambayo mtu anaweza akapiga kichwa kabla mpira hujafika zoni ya golikipa. Sio kama umenielewa.
Ndio.
Yaani umemwona golikipa aliposimama eneo hili, kwa maana ule usawa wa goli, nguzo ya goli na nguzo ya goli, ili eneo hili mpira ukishafika ni ngumu kufunga, kwa sababu kwanza kuna watu wengi, lakini ni eneo ambalo golikipa anatoka kwenda kucheza. Kwa hiyo eneo pekee la kufunga kwa wepesi kwenye kona ni hii ya kutembea upige kichwa cha kuparaza ambacho golikipa kwa namna yoyote hata ukipita hapa juu yake hawezi kuucheza, kwa sababu mpira unakuja na kasi, lakini anakuwa haja anticipate kuweza kupata mpira ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekifanyia mazoezi, na ukitazama kwenye mechi nyingi ni aina ya kona ambazo zinafungwa magoli mengi sana, aidha upande wa huku kupiga hivi au upande wa kule kupiga kichwa cha kuparaza. Na kuna wakati alikuwa nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro alipata ujiko sana kwa aina hizi ya kona, alikuwa anafunga sana. Nakumbuka aliwafunga hadi kwenye Champions League, alifunga mechi moja hapa na Al Ahly nadhani wa Arabu.
Yes.
Alifunga kwa kichwa cha hivyo. Yeye mwenyewe akasema aliibia kwa Drogba, alijifunza kwa Drogba.
Ndiyo.
Kwa maana ya kwamba una anticipate mpira, lakini mnafanya mazoezi kuweza kufunga kitu cha vile. Kwa hiyo ni goli ambalo unampongeza pia Rifat, amefanya kazi kubwa kwa kimo chake, namna alivyoweza kuhama kutoka alipokuwa, kwa sababu kwanza kuwaadaa mabeki kwa kukaa sehemu ambako siko mpira unakokwenda na kuhama, kwa sababu ujue nature ya mpira huu, nature ya kichwa hiki, huwezi kufunga kwa kukaa pale.
ukiwa umesimama
Yaani umeona hapo hapa anapokuja kupiga, umeona hapa anapokuja kupiga, yaani huwezi ukasimama hapo. Yaani ndo mwenzio ameenda kupiga kona, unakuja unasimama pale unasubiri uruke ufunge. Huwezi kufunga hata siku moja. Lakini ukihama ukienda kupiga, na maana unakuwa umeiondoa ile attention.
Lakini Ahmed, hapa kwa kuongezea kidogo, kuna haja benchi la ufundi la Simba, yaani kuna haja sasa hivi kukaa chini kufanyia kazi. Tumetoka kuzungumza hapa kipindi cha half time, wamefungwa magoli haya katika mechi za Champions League. Katika magoli labda Simba kama alifungwa magoli 10 plus, nusu ya magoli ambayo walifungwa ni aina haya
10 plus ya ngapi? 15.
15, yes. Katika magoli 15 unaweza kukuta magoli 5 mpaka 7 walifungwa aina haya. TP Mazembe.
Sasa mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Yes.
Tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na haya magoli.
Ndiyo.
Shida ni nani? Kwa sababu kusema mabeki leo kasimama Tyron na Nyoni. Tayari kumeshabadilika hapo. Alikuwa anasimama Nyoni na Pascal Wawa. Tuseme ni benchi la ufundi alifanyia kazi hayo magoli, ama ni kipa anashindwa kupanga mabeki wake, shida ni nini?
Mimi naweza kusema maeneo yote yanagusa. Eneo la kwanza, hata kama mwalimu, yani mwalimu kama kocha ni kama mwalimu wa darasani, atakupatia labda asilimia kadhaa kwenye kile kitu ambacho anakufundisha, lakini wewe mwenyewe lazima uongeze asilimia zako nyingi zaidi ya ile ambayo anakupatia. Labda mwalimu Patrick Aussems pamoja na wasaidizi wake au benchi lote la ufundi la Simba walishafanyia mazoezi hichi kitu mazoezini, lakini kimekuwa kinajirudia. Ukiweza kuangalia hapa, yani hata paka goli linafungwa, hawa wachezaji takriban wanne mpaka watano bado anatembea kana kwamba hakuna kitu. Huyu Shiboub ambaye tutoka kumzungumzia alimzidi akili Abdulhalim Mudi kwenye kufunga, hicho hicho ambacho alikimzidi mwenzake kaenda kukirudia hicho hicho wakati wao wanashambuliwa. Kwa hiyo la kwanza, lakini pia mwalimu unaweza labda wakati wanafanyia mazoezi wakawa wanafanyia mazoezi si kwa ukali ule ambao makosa ambayo wanagharimu. Kwa hiyo nafikiri mimi Ahmed hichi kitu kwa upande huu wa mwalimu na wachezaji wenyewe, lakini pia hapa kitu ambacho kikosekana kingine, defender kiongozi. Sijajua kama Aishi Manula alizungumza na hawa, sijajua kama Nyoni au Tyrone kuna mtu alikuwa kama yeye kiongozi. Licha hata kama aliamua kuwa beki wa mwisho, angemwambia labda Gift Mkabe Ahmed, Ahmed Mkabe Gift, mmoja kwa mmoja, mmoja anabaki free. Hapa ilikosekana hicho kitu. Kwa nafikiri kuna miscommunication au kuna lack of communication ambayo ilikosekana katika ile tukio na Simba kuweza kufungwa. Na si hapa tu.
Tofauti ya miscommunication na lack communication nini Tobi? Mbona kama kuchanganya na kitu?
Miss ni kuto ni miss. Mimi naweza nikakwambia labda njoo ukaenda. Yeah, luck, yani luck. Yani labda naweza kusema kwa
Hebu tuangalie goli la tatu.
We Ahmed, acha kumchanganya mwenzio. Hii lugha ilikuja kwa taarifa yako, ilikuja na boti. Ukiangalia goli la, tumezungumza goli la Miraji Athman, uzuri tumeshamzungumza sana kile ambacho amekifanya, lakini unaweza ukaona namna ambavyo tumekuja sasa kwenye big screen, ni lazima pia tuangalie namna ambavyo aliweza. Na Simba kitu ambacho wananufaika nacho kwenye kushambulia, na kuna muda wanakikosa na kuna muda wananufaika nacho, ni ule uharaka wa kwenda kufunga, kwa sababu ukiangalia kwenye mashambulizi yote mawili kuna watu yani hawafiki eti kwamba ukakuta timu haina walinzi. Yani walinzi wanakuwepo, lakini wao wanakuwa ushapu wa kufanya maamuzi na kwa idadi. Ukiangalia namna ambavyo kwanza wakati shambulizi linaanza unaweza ukamuona ni nadhani ni Miraji alikuwa offside.
Ndio.
Kwenye offside. Ni kama Kagere wakati ule tunazungumza goli la kwanza.
Yes.
Anakuwepo. Kwa hiyo tayari unaona kabisa huyu ni kuwepo tu kwenye eneo hili kunaashiria kwamba kuna kitu unakitafuta. Yaani uwezi ukawa unapita stendi alafu yani hata kama basi hata kama uendi kupanda gari, lakini kuna kitu utakuwa unakitafuta. Kwa hiyo huyu yupo kama eneo la stendi. Possibly ameenda kuchukua begi kumpokea mgeni au anakwenda kupanda basi. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye eneo hili unakuwa umeonyesha hicho. Lakini unaweza kuona idadi ya walinzi wa Mtibwa kwa wakati huu walikuwepo walinzi wanne wa Mtibwa, unaweza kuona ambao walikuwepo. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakiona, kulikuwa kuna gap. Unaweza kuona kulikuwa kuna gap hapa katikati kati ya hawa waliokuwa na mpira na ambao mpira haupo. Yaani unaweza kuona zoni ambayo ilikuwa na mpira ndio ilikuwa na watu wengi wa Simba. Zoni ambayo haikuwa na mpira ambayo ni huku alikokuwa kina Miraji walikuwa wawili tu, lakini unaweza kuona position namna ambavyo walivyokaa. Lakini angalia namna ambavyo Miraji aliweza kurudi kwa onside. Lakini pia sio tu Miraji, mimi nimempenda huyu, nadhani ni mchezaji mwingine wa Simba huyu hapa ni Medi kama sijakosea.
Ndio.
Namna ambavyo naye alisogea kwa haraka. Yaani maana aliongeza idadi ya watu kwenye eneo hili, alifika kwa haraka sana. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho nimekipenda kwa Miraji, kwanza umpongeze nani Shiboub, pasi aliyoipiga. Unaweza kuona aina ya pasi aliyopiga. Ilikuwa ni pasi ambayo pamoja na ushapu wa Miraji, lakini aliipeleka pasi kwenye eneo sahihi. Lakini kabla ya kupiga pasi, kitu ambacho alifanikiwa Shiboub, unaweza kaona aliwavuta watu watatu. Unaweza kumuona namna ambavyo aliwachukua wachezaji watatu. Kwa hiyo typically akawa amepunguza idadi ya watu kwenye eneo hili. Kwa sababu sasa zile tumeona walikuwa wanne, lakini sasa hizi unaweza ukaona namna ambavyo wamepungua walinzi hao wa Mtibwa, namna ambavyo wamepungua na kubaki watatu. Unaweza kuona tayari washabaki watatu against two. Lakini pia ukitazama namna ambavyo mpira pasi ambayo ameipiga Shiboub, namna ambavyo ilivyokwenda kwenye eneo. Kwa hiyo alichokifanya Miraji, yeye aliachia pasi mpira uende kwenye eneo. Unaweza kuona namna ambavyo aliuacha mpira, namna alivyogeuka haraka. Lakini ndio nilichozungumza hiki kwa ushapu ambao ulikuwepo, na ndio tempo ambayo nilikuwa naizungumzia kwamba inakosekana kwenye mechi. Tazama namna ambavyo Tazama namna ambavyo Kagere aliweza kurespond kwa haraka. Yaani kulikuwa kuna option ya kupeleka mpira kwa Kagere, kwa sababu umeona Kagere namna ambavyo ametoka wakati shambulizi linaanza alikuwa ni mtu wa nne au wa tano. Sasa hivi ameshakuwa mtu wa pili, kwa maana ya kwamba kutoka kwa Miraji kwenda kwa Kagere kuna mlinzi mmoja tu ambaye alikuwa ndo ana block. Kwa hiyo kwa maana ya shuti alilopiga Miraji, kama ingekuwa ni rebound bado ingemnufaisha Ingemnufaisha Medi.
Medi.
Lakini nimependa namna ambavyo Miraji aliweza kupokea mpira akauacha. Unaweza ukaona namna ambavyo alivyouacha, lakini namna ambavyo aliweza kupiga haikuwa mbali sana, mita 13, lakini unaweza kuona namna ambavyo aliweza kwenda na kupiga mpira kwa
Na of course alikuwa na option ya kumpa Medi.
Angeweza kumpa Medi. Kwa hiyo ni namna ambavyo ile kasi ya kwenda kushambulia iliongezeka, ndio kasi ambayo nilikuwa naizungumza kwamba inakosekana pale mbele, na alipoongezeka Miraji ndio kasi ikawa imeongezeka, kwa sababu wengine ni wazuri wana possess, lakini ile kasi ya kuondoka na kufanya maamuzi ilikuwa inakosekana. Lakini bonge la goli, engo nzuri amechagua, shuti nzuri, mpira ulijaa mguuni vizuri. Naweza nikasema Miraji amekuja kuongeza thamani kubwa kwenye mechi ya leo. Na
Haya bana, hayo ndiyo magoli ambayo yamefungwa kwenye mechi ya leo. Meddie Kagere akifikisha magoli matatu kwenye VPL, wakati Miraji Othman Madenge yeye akifikisha magoli mawili kwenye VPL. Kwa hiyo unaweza kaona kombinenga ya Kagere na Miraji kama imeanza kufukuzana hivi,
kama wachezaji pekee wa Simba waliofunga ujue msimu
waliofunga. Kwa hiyo magoli matano ya Simba,
alifunga mawili Kagere, moja Miraji. Leo mawili, moja Miraji, moja Kagere.
Katika mechi
Kwa hiyo kwenye goli tano za kwenye ligi zilizofungwa wamefunga hao wawili. Utofauti ni kwamba Medi ameanza mechi zote mbili, huyu mwingine ametokea bench. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kwanza Simba bado kwenye eneo la ushambuliaji Medi anabaki kuwa mtu muhimu sana. Kwa maana ya kwamba huyu ndo alikuwa mfungaji bora wa timu, ndo alikuwa mfungaji bora wa ligi msimu uliopita, lakini unaweza ukaona kwenye mechi mbili amefunga goli tatu. Lakini Medi anafunga goli tatu kwenye mechi mbili sawa na msimu uliopita. Kwenye mechi mbili za mwanzo alifunga goli tatu. Aliwafunga Prison la kwanza, akawafunga Mbeya City goli mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona kasi aliyoanza nayo msimu uliopita ndio hiyo hiyo ambayo ameanza nayo msimu huu. Kwa hiyo kwa Simba kwao unaweza ukawapongeza kwa maamuzi kwanza ya kumuongeza mkataba, kwa maana waliona kuna kitu ambacho bado wanahitaji kutoka kwake, lakini pia unaona kwamba kama Kagere ataendelea na fomu hii akirejea Boko, na hatujajua huyo Wika da Silva huyo Mbrazili kama kuna kitu atakuja kuongeza, lakini tunasubiri ajibu naye apewe nafasi na Miraji. Unaona ile safu yao ya ushambuliaji pengine watakapoanza wote kuwa fit labda kuna kitu ambacho kitaongezeka, lakini bado Kagere anabaki kuwa mtu muhimu zaidi pale kwenye eneo la mwisho.
Na Kagere ana hasira kwa sababu msimu uliopita alikuwa mfungaji bora alafu hakupewa zawadi. Kwa hiyo msimu huu anataka awe mfungaji bora ili apate zawadi kwa sababu Vodacom yuko pale katia mzigo. Shiboub ametoa assist magoli yote mawili.
Yes, tulitoka kuzungumza hapo mwanzo. Licha ya Simba uliuliza swali moja kwamba Meddie Kagere anaanza. Mimi nikakwambia kwamba kuna mawili. Anaweza akawa fiti kama unavyosema akaisaidia Simba kuweza kupata matokeo.
Na mimi nikwambia Medi ni Kagere tu.
Kabisa. Mimi sikukataa hicho kitu ambacho
au ulibishabisha ukasema oh, mara akapanda ndege, mara akachoka. Wewe bana, kama wapi? Yule ni Kagere.
Hakuna mtu anapinga uwezo wa Medi na amelidhihirisha hilo. Lakini kuja kuzungumza kwamba licha ya Meddie Kagere kama anaweza asiwe fiti, Simba wana viungo ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga, lakini pia wana uwezo wa kufunga. Nilitoa mfano Chama kwenye Champions League msimu uliopita, ukimtoa Meddie Kagere ambao alifunga magoli 6, anayefuata hapa ni Clatous Chota Chama. Lakini pia msimu huu amemuongeza Sharaf Shiboub ambaye mpaka sasa amecheza mechi 5 za kimashindano. Katika hizo mechi 5 za kimashindano, 2 za Champions League, moja ya Ngao ya Hisani, 2 za ligi. Katika mechi hizo, mechi ya Ngao alifunga magoli mawili ambayo aliisaidia timu kuweza kupata ushindi dhidi ya timu gani? Dhidi ya Azam. Kwa labda tungetoa magoli mawili ambayo alifunga Shiboub dhidi ya Azam, goli moja ambao alifunga Clatous Chama, ingekuwa inaenda sare au ingekuwa labda Simba angepoteza katika ule mchezo.
Alifunga pia Kahata. Ile mechi alifunga
Kwa ingekuwa 2-2. Kwa magoli yale mawili yalisaidia kuweza kupata ushindi. Nikaja kusema katika mchezo wa leo, hata kama Kagere atashindwa kwa fomu, hawa viungo wa Simba wana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga.
Ndio.
Kweli Shiboub ametengeneza, lakini pia wana uwezo wa kufunga ambao limeshindikana.
Haya, kabla ya kwenda kuangalia msimamo wa ligi kuu tukajua nani yuko wapi nani yuko wapi, hebu tukatazame leo Shaban Kado. Anyway, tena tukaangalie msimamo wa VPL. Simba Anaongoza akiwa na alama zake 6 kibindoni, akifuatiwa na Lipuli akiwa na alama 3. Hao wengine wamecheza mchezo mmoja mmoja.
Isipokuwa Coast.
Alliance
Coast kacheza mechi mbili, kashinda leo 2-0.
Coast leo kamiminia mtu goli 3, goli
2.
2-2.
2 bila.
Yeah.
Mchezo wa kwanza alipoteza Coast na Polisi Tanzania pale Moshi ushirika.
Ndio.
Ndio. Kwa leo amerudi nyumbani. Mwalimu Juma Mgunda na kikosi chake wamejiuliza, wamemfunga KMC. KMC bwana, msimu uliopita mechi ya kwanza nakumbuka na Coast katika uwanja wa CCM Mkwakwani ilimalizika kwa sare 1-1. Mchezo wa pili wa marudiano uwanja wa Uhuru walimpiga Coast goli 5-2. Nadhani Coast safari hii Mwalimu Juma Mgunda na kikosi chake baada ya kufanya maboresho wamejiuliza na wameweza kupata ushindi wa magoli 2-1, kwa magoli 2-0. Kwa unaona wamesogea na haraka haraka Lipuli.
Hawa KMC nafikiri kuna shida.
KMC wameanza na mguu mbaya.
Wameanza na mguu mbaya.
KMC wameanza na mguu mbaya na
Ila wamefanya usajili mzuri, yani wale wachezaji wazuri wote waliotamba VPL, TPL msimu uliopita wamewachukua.
Wachezaji wanalalamika sana kwamba mazoezi ya kocha ni magumu na kwa maana ya kwamba wana noki. Unajua kwenye kunoki, yani misuli inafunga break. Kwa hiyo kwao bado nadhani mpaka watakapoliseto hilo nadhani ndo watakuwa wameimarika zaidi. Lakini naamini kwa kikosi walichonacho hawakupaswa kuanza vibaya hivi. Japokuwa mechi ya kwanza walianza na Azam, ambaye Azam tunajua Azam ya Etienne kampaka mpatena tempo yao kubwa kwenye kushambulia na ni ngumu kuizuia.
Usimsahau Jody.
Ya miongoni mwa ukiambiwa utaje miongoni mwa timu mbili bora sasa hivi zinazocheza vizuri sana kwenye ligi yetu, huwezi ukaiacha Azam, lakini pia sana sana lazima mzungumze Jody.
Azam.
Lakini pili, mechi ya pili wamekwenda ugenini. Hii ilikuwa ni mechi ya saizi yao. Ilikuwa ni mechi ambayo yani mechi ya Azam tunaweza tukawasamehe kwa maana ya kwamba walikutana na Azam ambayo tayari tunaona wale Kenema namna ambavyo walinusurika kupata kufungua goli 7 pale.
Saizi yao. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye mechi hii ya Coast ni mechi ambayo kama KMC akiwa kwenye ubora wake sio mechi ya kupoteza.
Ndio. Ndio.
Yaani bila kujalisha inachezwa Mkwakwani au inachezwa Dar es Salaam. Lakini kwa hiyo unaona bado kuna vitu ambavyo wanahitajika kuendelea kuvifanyia kazi, lakini pre-season yao ilienda sana. Na hata mechi ile ambayo wanatolewa na AS Kigali unaweza kuona namna ambavyo walikuwa wako slow, kwa maana ya kwamba walikuwa bado yani wachezaji wanafanya makosa, lakini unamuona ili kosa mwili kuna uzito ambao wako nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui labda wanaweza wakachanganya, siwezi nikawakatisha tamaa. Kwa sababu unaweza ukaanza vibaya mechi mbili, mechi tatu, ukaipick fomu yako ukaendelea vizuri.
Baadaye ukaja ukawaka.
Lakini kwa maana ya wachezaji, KMC wana wachezaji wazuri na naamini kama watapata huo muunganiko baada ya mechi, tunapofika kwenye mechi 6 7 au huku juu unamuona sijui kina nani, kuna watu wamekaa nafasi za watu hapo juu, utaona wanaanza
Ndio. Lakini Ahmed,
Kwa mujibu wa msimamo ulivyo pale utarejea tena kuanzia na 11 mpaka 20 pale.
ndio.
Kama 11 mpaka 20 pale nataka tuangalie. Kama ligi inaisha, KMC na Mtibwa wana KMC, Mtibwa na JKT wanashuka daraja
Bye bye.
na biashara
moja kwa moja na Biashara.
Moja kwa moja.
Alafu 16 na 15
JKT.
watakwenda playoff.
siwataji majina ila wanakwenda kucheza playoff.
Wananchi wale ujua.
Hao ndio wataja.
Wananchi ujua. Wananchi wale.
Bwana, kimsingi msimamo wa VPL ndo unasomeka hivyo. Kuna watu wamecheza mechi moja na wengine wamecheza mechi mbili. Kwa Yanga wenyewe weekend hii hawatakuwa na mechi ya VPL, badala yake watakuwa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco. Lakini pia kwa upande wa Azam FC na wenyewe pia siku ya Jumapili watakuwa na mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Triangle ya Zimbabwe. Na nikwambie tu kwamba utamu wote huo ama burudani yote hiyo utaipata ndani ya Azam Sports 2. Na kwa sasa hebu tuangalie mechi zijazo za VPL kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili, kabla ya kuja kuagana hapa, kila mtu akafanya shughuli zake. Kumbuka tu weekend imeanza, ndio Coast ameshakufa na KMC, Simba pia kaua mtu na Mungo Singida kesho, na nikwambie tu kwamba mechi hiyo pia itakuwa mubashar. JKT na Lipuli alikadhalika bonge moja la mechi, Mbao na Biashara. Inao mechi
Mechi kweli.
Yes, dabi hiyo ya kwao. Ndio, dabi. Hiyo dabi.
Wamakonde wenzangu Ndanda wanawakaribisha Mwadui FC. Tanzania Prisons na Ruvu Shooting. Yes, Ruvu Shooting baada ya kushinda mechi yake kwanza, tambo zikawa nyingi sana, akasema anatamani yeye ndo angeenda kucheza Michuano ya kimataifa, anajiona tayari ameshakuwa bora.
Champions League.
Tutaenda kuona kesho itakuwaje na Tanzania Prisons, lakini pia Alliance dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar mechi ya kwanza alishinda away. Yes. Yuko vizuri. Alliance mechi ya kwanza akafungwa na akatimua kocha hapo hapo. Haina kulaza hiyo. Hizi ni mechi za kesho tu kwa maana ya Namungo dhidi ya Singida United. Ni mechi ni kule Majaliwa Stadium Lindi, unaingia kwa ndani. Alafu JKT Ruangwa mbali.
Ruangwa huko. Ruangwa.
Pale kwa haraka haraka Ahmed Namungo. Mechi ya kwanza ushindi kwenye mechi ya dabi dhidi ya wanakusini wenzao Ndanda. Naona wana nafasi against Singida ambao ni wazi pre-season yao ilikuwa nzuri, ni wazi timu yao inapitia changamoto nyingi hasa za kiuchumi, hata usajili wao tumeuona, lakini pia tumesikia kwa taarifa ambazo bado hazijawa rasmi, kocha wao ambaye kocha mkuu ambaye yupo na kikosi hicho Fred Felix Minziro hakusafiri na timu, hayuko na timu, ambazo hizo ni taarifa ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo unaona na hapa nafasi Namungo kuweza kupata matokeo mazuri, kwa maana matokeo ya ushindi katika mchezo huo, ingawa mpira unabadilika. Lakini pia mchezo ambao unatolea macho pale mwingine, JKT Tanzania ambao walipoteza dhidi ya Simba, wanaenda kucheza na timu ambayo mchezo wake wa kwanza Lipuli ilipata ushindi wa magoli 3 na ikaenda kukaa kileleni, na waona Lipuli kuweza kujipapatua, kuweza kuvizia au kurudia nafasi yao kurudi pale pale kileleni ambapo takriban wiki nzima walikuwepo pale kileleni, na unaweza ukaona hautakuwa mchezo rahisi, mchezo wa Biashara dhidi ya Mbao. Hii ni dabi, ni wazi Biashara na Mbao ni timu ambazo kama Gift alivyosema KMC na Coast ni timu za daraja ambazo zinalingana, na kwa timu yote inaweza kupata matokeo, ingawa KMC walidevelop kidogo msimu huu baada ya kucheza hata kombe la shirikisho. Mimi mchezo huo naweka 50 kwa 50, timu yote ambayo itafanya vizuri itapata matokeo mazuri.
Asante sana Tobias Sebastian, na nikwambie tu kwamba leo kulikuwa na birthday, watoto wawili wamezaliwa kwa maana ya Aish Salum Manula, na yes, ametimiza miaka mingapi? Hiyo ni siri yake, lakini pia amezaliwa kocha wa viungo
Kocha wa viungo Aden Zrane.
Ndio, Adesra.
Alenzerani, pia na yeye amezaliwa leo. Kwa pamoja tuseme happy birthday bana.
Happy birthday.
Tobi, nyimbo najua ya kuimbia.
Gift ndo mtaalamu sana. Gift mtaalamu master sana.
Tutaimba tukitoka hapa, tutaimba.
So tuimbie hapa
Gift master.
Tukitoka.
Gift master.
hapa.
Kwenye hilo Gift hatakuangusha.
Tukitoka tutaimba.
Bana, tumemaliza siku namna hiyo, tukutane tena siku ya kesho Jumamosi, tutakuwa hapa kwa ajili ya mechi kubwa ya ligi ya mabingwa Afrika, ni Yanga dhidi ya Zesco. Mimi naitwa Ahmed Ali, asante Gift Macha pamoja na Tobias Sebastian. I'm so excited, it's already weekend.
Mzee sema nini? Gift aliuliza hii suti
Rangi gani?
Hii rangi gani?
rangi gani?
Hii ni udhurungi au urujwani?
Rangi ni siri ya mimi na fundi.